Karibu Tuzo Online.
Ambao labda pengine waliokuwa nayo walikuwa na lack quality, lakini vile vile pressure mazingira, wanacheza katika taifa ambalo sio la kwao. Nafikiri ni timu ambayo kama ingeongezewa fedha, yani kama nahisi mazingira ya kifedha, kama ingekuwa na backup ya fedha, ni timu ngumu sana kwa ilivyokuwa inacheza, kwa sababu kipindi cha kwanza game plan yao utagundua ni timu ambayo inajua namna gani ya kuweza kuadapt mchezo wa away, lakini baadaye kipindi cha pili wakachoka. Kwa hiyo mimi nafikiri benchi lao la ufundi linajua namna gani ya kuweza kucheza away, ila walikosa quality ya wachezaji wa kucheza away.
Kwa namna ambavyo Yanga walicheza kipindi
Anacheza below standard, hata wewe unaweza ukacheza below standard. Ndio kilichotokea kipindi cha pili. Unajua benchi la ufundi la Yanga ni moja kati ya, naweza nikasema Tanzania hakuna timu ambayo ina benchi ambalo lina quality kubwa namna ile. Kwa hiyo wamekwenda wamestudy kipindi cha pili, wamegundua kwamba wale wanaingizwa kwenye mfumo wao namna gani ya kucheza, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa imekaa nyuma muda mrefu. Unachokihitaji ni namna gani ya kuwafungua watoke, then uweze kuwafunga. Kwa hiyo kipindi cha pili tuliona Yanga kama walitaka kuanzia build up kuanzia katikati ya uwanja, na ndiko ambako wakawa wanajivuta, na hata ukigundua magoli mengi yalifungwa leo ya offside ni kwa sababu ili uwafunge lazima uwavute. Sasa ukiwavuta wewe ukikaa nyuma yao, ukipiga mipira nyuma yao lazima ukae katika offside position. Kwa hiyo nilichokiona
Simba wameshinda away, lakini Yanga wameshinda nyumbani. KMKM hawajapata matokeo licha ya kucheza nyumbani. Uwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa unauonaje? Uko sehemu salama kiasi gani?
Simba kimataifa hata kwa hivi karibuni hata aonekane ni mbaya vipi, wamekuwa tofauti kidogo na timu nyingine. Ni kama mlevi ambaye hata alewe vipi hawezi kupotea nyumbani kwao. Yaani tunaweza tukaiona Simba na struggle nyumbani, lakini kimataifa wana mbinu nyingi sana za kuweza kupambana. That's why ndo timu ya kwanza imeshinda Nigeria away dhidi ya Plateau, ndo timu ya kwanza hivi karibuni imeshinda Congo dhidi ya AS Vita, wakashinda dhidi ya FC Platinum Zimbabwe, wakashinda dhidi ya Mbabane Swallows away, ilikuwa the same nadhani goli 4. Leo wameshinda tena dhidi ya Zambia. Sio story kubwa kwao kushinda away kwa sababu tayari wameshatengeneza DNA. Yaani wao kwa hapa kwetu ni sawa na Madrid kwenye mashindano ya kimataifa ligi ya mabingwa, hasa katika nafasi hizi za mwanzoni mwanzoni. Kuna wakati wanakutana na changamoto, lakini kwa maana ya namna gani ya kucheza mashindano ya kimataifa nadhani wana uzoefu mkubwa na wanajua mbinu gani za kuweza kufanya hivi. Yaani pengine wangekuwa wazuri sana kwenye kutoa darasa namna gani ya kuweza kupambana mashindano ya kimataifa.
Kwa wawakilisha wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Geita Gold, lakini kwa visiwani tuna Kipanga FC na KMKM. Tunaenda na nani? Wewe tunakupaka radhi.
Ambao wanaopita wote.
Naam.
Simba na Primero ni mechi ngumu sana 50-50 kwa sababu Primero nao wameshinda leo dhidi ya Red Arrows away ya Zambia. Na Primero ni moja kati ya timu ambazo zina investment pia ni kubwa, zina uzoefu katika mashindano ya kimataifa. Yanga of course wana mechi pia dhidi ya El Hilal, kama Hilal atapita itakwenda kuwa 50-50 game. Kwa hiyo naamini Simba, Yanga mechi za raundi ya pili zitakuwa ndo mechi ambazo zitaenda kuamua hatima yao. Kwa hapa mwanzoni hapa nadhani wote watapita. Zanzibar naona tu ni kama Zalani walivyokuja hapa kimataifa, bado hawajawa na timu imara. Wana wachezaji wazuri lakini hawana hiyo quality ya kuweza kupambana kimataifa. Geita bado pia ni wageni. Na hata Geita wakifanikiwa kufuzu hapo wanakutana na Pyramids. Kwa hiyo pia na wenyewe siwawekee dhamana sana. Ila Simba na Yanga kwenye kufika makundi unaweza ukawadhamini.